Ndo salamu hiyo. Wewe unashindwa kuja kusema mama mkubwa shikamoo.
Marhaba.
Eh? Wewe mtoto au jini wewe?
Jini mwenyewe.
Jini. Unajua Mwajuma umeharibikiwa. Bora shule zifunguliwe uondoke.
Nimeharibikiwa wapi hapa? Au wewe ukimaliza hapo kufanya kazi zako kamwogeshe kipofu wako umlishe, mimi acha niende nikashirishika.
Yaani nimeharibikiwa mimi Mwajuma?
Mimi nashindwa kuvumilia kwa sababu mimi natafuta hela, sio kama nimeenda kukaa kule natafuta wanaume. Yeye ananipiga tu bila sababu, ananipiga tu bila sababu. Mimi naomba tu nipate barua ili niende polisi.
Amekupiga bila sababu?
Ndiyo, mimi ni mfanyabiashara, wateja wanavyonizidi huwa naongeza kilo, kwa sababu biashara yenyewe za upepo.
Kweli inawezekana kupiga bila sababu? Kwani shughuli gani unafanya?
Mimi nauza mantilie.
Sasa sikiliza mwanangu, hebu jaribu kutenga muda maalum wa kuweza kuongea na mume wako, kwamba ukishatenga muda maalum kwamba muda huu mimi nafanya kazi mpaka saa 7 mchana, nikishamaliza hapa nafunga kazi narudi nyumbani kuongea na mume wangu, hayo yote hayatakutokezea mwanangu. Hutopigwa na wala hutonyanyaswa na utaifurahia ndoa yako. Na kushauri kwamba tenga muda mwanangu.
Baba, mimi nataka tu barua ili niende polisi akomeshwe yule. Maana sasa hivi unajua tabia kashaiweka ni mazoea, ni kipigo tu, na ikiwa mimi natafuta hela sijaenda kufanya chochote. Mimi naomba tu barua niende polisi.
Kwa hili tu nikupe barua ile apelekwe polisi, akatandikwe, akome kukupiga siku nyingine, si ndio? Sasa wewe utakuwa umepata kitu gani? Na hili jambo sio kupelekana polisi, ni jambo tu la kulimaliza nyumbani, na jambo liko ndani ya uwezo wangu mwanangu. Kwa hiyo wewe, la msingi tu ninachokushauri, tenga muda maalum wa kuongea na mmeo, kwa sababu elewa kwamba wewe ni tunda kwa mumeo. Kwa hiyo ana muda wake, naye anataka kuongea na wewe, ajisikie apate furaha ya ndoa yake. Kwa hiyo ushauri wangu ndio mwanangu.
Kwa hiyo kupiga pia ni funzo.
Sio funzo, lakini tulichoambiwa ni kwamba ikiwa hakuna budi tupige pale, lakini kisipigo kisichokuwa na maumivu.
Ah, basi mimi naenda,
Asante mwanangu, karibu sana.
lakini siku nikija kufa
Hapana, hayatotokea, na ukijirekebisha yataisha.
kwa hiyo.
Dada, Abe, mi naona kabisa haya matatizo sio bure, kuna kitu kinaendelea. Sawa, maradhi yapo, lakini sio kwa ugonjwa ulivyonijia mimi. Yaani mi nahisi hapa kuna mkono wangu.
Hapana mdogo wangu, hata dini zetu zinatuambia hakuna dhambi ngumu kama dhambi ya kuhisi. Unaweza ukahisi afu ukakuta wewe ndio una dhambi zaidi kuliko yule ambaye ametenda. Hutakiwi kuwa uwe unahisi, ndugu yangu. Mwenyezi Mungu anampa mtu kitu chochote ambacho yeye amekichagua. Wewe kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa kila ambacho anampa.
Shukuru Mungu dada, naona kabisa mwenyewe nilikuwa na macho yangu, nilikuwa nafanya kazi zangu, ndo angalia nimekuwa maskini.
Nikwambie kitu mdogo wangu, Mwenyezi Mungu ndiye amepanga akupe hicho. Je, angekupa kitu kizuri ungemlaumu? Ungemlaumu kwa sababu gani Mungu kanipa kitu kizuri? Yeye ndiye amepanga akupe hicho. Na pia uwepo wangu mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kaniweka mimi, alijua hilo litakukuta ili mimi nikusaidie. Mimi mbona sijakutenga mdogo wangu? Mimi niko pamoja na wewe kwa hali yoyote ile, sitokutupa kamwe. Kwa hivyo kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Unasema Mwenyezi Mungu alhamdulillah, wewe ndo umenipa, nashukuru.
Mwenyewe nilikuwa na macho yangu, nilikuwa nafanya kazi zangu. Leo hii nimekuwa maskini eh? Sielewi hata naanzaje, sielewi nafanyaje.
Kuwa na imani, sote tumlilie huyo huyo Mwenyezi Mungu. Yeye alokupa ndo atakayekutoa. Unanisikia dada?
Umesikia? Haya, sawa dadangu.
Kuwa na imani mdogo wangu. Mama Juma, nakuonea huruma sana mdogo wangu. Naumia sana kukuona na hiyo hali ulikopo nayo. Ila kuna jambo mimi nataka nilifanye kwa ajili yako.
Jambo gani hilo dada?
Ndio.
Sio.
Mimi kiukweli nina matatizo.
Vipi tena?
Huyu bwana mdogo wangu anateseka sana.
Ndio.
Mdogo wangu anatabika sana.
Ndio.
Kiasi kwamba mimi mwenyewe nakosa raha.
Sawa.
Sina amani hata kidogo. Na hata sijui naanzia wapi.
Ndio.
Sijui kabisa.
Unajua mdogo wako ni jeuri. Hapa na mdomo mchafu sana. Na hajui wapi pa kuongea. Sehemu yote ile kujisemea ovyo, hicho ndicho kinachomponza mdogo wako.
Binadamu wabaya. Binadamu wabaya sana.
Bila shaka nimekwisha kuahidi wewe sitaendelea na mambo yako.
Mtu lazima ataendelea. Lakini mimi binadamu, kile kinachoniuma lazima nikwambie. Kama umeahidi kunisaidia.
Sasa usiwe na wasiwasi. Nitafanya hivyo na mdogo wako atapona. Kuna jingine la kuzungumza? Nami nakupenda pia. Tuendelee na mambo yetu. Sawa? Nimekwisha kuahidi pia.
Basi ndio.
Ongea tu.
Sasa
Yeah, usiwe na wasiwasi.
mimi naomba basi nisaidie ile issue tunaongea. Hicho ndio kikubwa. Unajua sisi katika familia yetu tuko wawili tu. Sasa yule mdogo wangu ameshakaa chini tayari. Pia imefika hatua
Sasa sikiliza. Kwa nini tusifanye mipango ili wewe ukahamia hapa?
Hilo lipo. Ila cha muhimu kile nilichokwambia. Yaani hilo likipita tu, mambo mengine mbona yanawezekana kabisa.
Kweli?
Ondoa wasiwasi.
Sawa. Kwa hilo tu. Sasa sikiliza. Kuna saa 1 au saa 2 wewe njoo hapa. Hayo mambo utayakuta yote nimeshakubali au sio? Ah, mtoto Kimakonde.
Sawa.
Nazingua. Ile yangu sharibu.
Mimi kweli. Kuja.
Utakuja kweli?
Kweli nitakuja.
Nisiwe na shaka na hilo.
Hapana.
Hebu nipe namba yako za simu tu.
Si nyumba naijua.
Eh?
Mimi hapa napajua, nikija baadaye mambo mengine yote yataendelea.
Kweli? Sasa nipe namba ya simu.
Sasa namba za simu za nini wakati mimi hapa napafahamu?
Kuna mambo ya kuulizana. Si unajua tena?
Sasa nikija baadaye hayo yote yatawezekana.
Eh. Kweli? Basi poa.
Aya.
Haina neno.
Aya. Aya, mimi naenda.
Asante.
Aya.
Karibu sana.
Aya.
Dada, unataka kufanya nini?
Ndugu wangu, sisi sote tunaishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na tunaishi kwa kuamini kwamba kuna kwa imani yetu. Kwa hiyo hata hichi ninachotaka kukufanyia, amini. Amini kwamba nitapona.
Hamna dadangu. Nakuomba tu tuache na wewe. Huwezi jua labda Mungu ndo kanipangia niwe hivi. Unaweza ukafanya jambo hapa ukasababisha mambo mengine makubwa nikaumia zaidi ya hapa. Nakuomba dadangu, najua unateseka, unaumia kwa ajili yangu. Lakini acha.
Usiongee hivyo Mama Juma. Ukiongea hivyo na mimi unaniweka njia ya panda kwa ajili yako. Amini mimi nahangaika kwa kunani kwa kukutetea wewe. Nahangaika mdogo wangu uwe kama Mama Juma yule anayemfahamu. Tuombe Mungu, wewe kuwa na imani kwamba hiki ninachoenda kufanyia Mwenyezi Mungu akubariki. Unasikia mdogo wangu?
Haya.
Mwenyezi Mungu atakusaidia, tuombe Mungu.
Mama Juma. Naona dada.
Njoo. Njoo mwanangu. Dada, mimi nasema asante dada yangu kwa msaada uliofanya hapa. Maana sikutegemea kama hali yangu itarudi kama zamani. Wewe unavyofikiri kwa hali ambayo ilonitokea ningekuwa peke yangu, ningekuwaje? Sasa si ndio nishajifia ndani mimi. Eh? Sielewi saizi mwanangu yuko wapi, anafanya nini, yani sielewi. Lakini nashukuru dadangu umepambana kwa kila jambo mpaka hali yangu imerudi. Asante sana dadangu.
Yaani shukrani kubwa ziende kwa Mwenyezi Mungu kwanza. Maana Mungu ndo kila kitu. Hata mimi pia uliofanya huu ni kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Ila na wewe mdogo wangu, mdogo siku zote funga kichwa. Umeona? Uwe mpole. Unanisikia?
Sawa. Mwajuma, mwanangu kwani nani alikuwa anakufundisha maneno kama yale mpaka uje kuniambia mimi mama yako?
Mama, mimi sikutaka kufanya hivyo. Sema, aloniambia nifanye hivyo ni mzee Jongo. Ambia mama wewe mtoto kapike ubwabwa huko. Shakwambia kapike ubwabwa. Mimi sijui unamna fimbo.
Unasikia Mwajuma? Toka na kisu.
Haya.
Sasa tuna jambo. Baba.
Mama kisu hiki. Mama kigoda amezima lakini Asia.
Kama kigoda cha nini mwanangu? Nilivyochoka hivi. Sasa Mwajuma, miogo nimekosa mwanangu. Nimehangaika nimepata fenesi. Kwa hiyo leo tunashindia fenesi, sawa?
Ndio, mama leo umekosa, kesho utapata.
Yaani hapo ndo ninapokupendea mwanangu wewe. Una uvumilivu. Unajua leo tumepata, leo tumekosa. Hii ndio hivyo tu mwanangu.
Kata fenesi le.
Jitahidi sana kusoma. Nisikilize basi, mbona una pressure? Jitahidi tu kusoma. Najua baadaye utakuja kunisaidia. Ila uwe na moyo. So baadaye tena unabadilika. Unakuwa na hela zako tena unamdharau mama yako. Sawa? Yaani wewe muelewa sana. Soma hivyo hivyo mwanangu, najua baadaye utakuja kunisaidia. Mwajuma! Mwajuma! We Mwajuma!
Nakuja. Abe mama.
Ulikuwa wapi?
Niko hapo nacheza.
Mbona unaenda kucheza mbali kwa mpaka mimi nashindwa mtu wa kumtuma? Shika hiyo. Nenda dukani kanunue unga.
Unga nusu.
Naomba uchangamke.
Unga nusu mama.
Unga nusu. Fanya haraka na hiyo hela shika vizuri.
Wewe vipi, mbona unanyata? Eh? Unasemaje? Usiniambie habari hizo. Umenielewa? Tena usitaki kunichanganya akili yangu. Naomba sasa hivi potea kabisa hela yangu. Kabisa hela. Shenzi. Wewe. Shenzi wewe. Sasa hivi urudi hapa na ukirudi urudi na yangu, usinichanganye. Hiyo unapoteza kwako wewe. Ya kwangu mimi naitaka irudi hapa. Muangalie kwanza. Nimekwambia kimbia rudi na hela yangu. Shenzi. Kwanza kunichanganya tena imepotea. Wewe. Hey. Napoteza hela unapotezaje? Wewe nichanganye. Wewe. Mtoto ana wazimu. Hey. Hela imepotea. Wewe. Hey.
Mboga gani kuwekeni? Dagaa kuwekeni? Kuna pale au shana? Ah, karibuni jamani.
Asante. Hiyo samaki basi.
Nakuletea na sijaanza kula. Sija na mdomo kaa nini? Jana ndio mambo ya gilasi. Wewe.